Haleluya! Ongeza tena kelele za shangwe. Mungu ni mwema. Tumekuwepo katika uwanja huu tangu siku ya Jumatano na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uwezesho wake. Unaweza kuketi mahali pale ulipo. Ninawasalimu watu wote katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ametutunza na kutuwezesha katika siku zote hizi. Tumekuwa na mkutano wa Injili, neno la Mungu mahali hapa. Imekuwa ni siku za baraka katika mji wetu. Unajua Mungu yupo, na leo anavyotenda kazi, anavyozungumza, anavyofanya, ameruhusu kufanya hivyo kupitia watu. Ndio maana kuna moja ya andiko linasema Mungu anatafuta mtu. Maana yake akitaka kujidhihirisha, akitaka kutimiza kusudi lake, anatumia wanadamu. Tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu, mhubiri wetu ambaye amesimama hapa. Niombe pengine radhi pia kwa niaba ya waandaaji wote. Siku ya jana kulikuwa na ibada maalum na tukio kubwa, na hatimaye tukawa tumechukua muda mrefu sana, lakini kwa sababu ilifanyika katika mji huu na mazingira haya na palikuwa na sauti za kutosha, naamini hatukupunjika, basi tutakuwa tumepata huduma hiyo hata kama sio katika uwanja huu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia hakuna lililoharibika. Mungu ana uwezo. Unajua hata wewe ambaye upo katika viwanja hivi umekuwa ukisikia neno la Mungu, nikutie moyo. Hakuna sababu ya kuona kama umechelewa, hata kama umri umeenda, hata kama maisha pengine adui ameyaharibu sana, lakini Mungu ana uwezo wa kutengeneza, kukarabati. Aliwaita kina Musa wakiwa watu wazima kabisa, wengine mpaka miaka 80. Yeye Biblia anasema ana uwezo, siku moja kwake, siku 1000 inaweza kuwa kama siku moja. Kwa yale ambayo pengine ungeyafanya kwa miaka 10 au 20, Mungu anaweza kukupa uwezesho ukayafanya ndani ya mwaka moja au miwili, na ukafanyika kuwa wa baraka sana katika jamii na hata kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sasa leo ni siku ya mwisho kwa maana ya mkutano huu. Injili itaendelea kuhubiriwa kama Yesu bado hajarudi. Mara nyingi nimesema watu wanajua upande moja wa dalili za siku za mwisho, kwamba sijui watu watakuwaje, maovu yataongezeka, na wengine wakapenyeza pia kwamba manabii wa uongo watakuwepo. Ni kweli, lakini kwa upande wa pili Biblia inasema injili ya kweli ya Yesu Kristo itahubiriwa pande zote, itahubiriwa kila kona, itahubiriwa kila mtaa. Hiyo nayo ni moja ya ishara ya nyakati za siku za mwisho, lakini pia ni ishara njema, maana ni sauti ya Mungu ikiwaita watu wamrudie Mungu. Haleluya! Basi wakati huu nataka tumpe nafasi na muda wa kutosha mhubiri wetu weze kutuhudumia tena kwa neno la Mungu, na kwa maana ya mkutano huu tutahitimisha leo, lakini bado ni wakati na majira ya mwaka mzuri. Naamini tutarudi tena na tena katika viwanja hivi na viwanja vingine, maana kama kanisa tuna wajibu mkuu moja huu tulio nao. Ninaamini kama wewe ni mwamini, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mtu wa Mungu, agizo kuu la Yesu alipoondoka akasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, na tutaendelea kufanya hivyo maadam bado tupo duniani na kanisa halijanyakuliwa bado. Naomba basi nikuombe tena kusumbua, usimame kwa kumheshimu Mungu na watumishi wa Mungu pia, wakati namwalika mhubiri wetu George Musa kutoka Mtwara. Amekuwa wa baraka sana katika mji wetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwema. Kwa mara nyingine tena mtumishi wako anakwenda kusimama katika uwanja huu.
Amesimama mfululizo katika siku zote akikuwakilisha wewe na akifanyika kuwa kinywa chako na mikono yako ya baraka. Naamini Mungu leo utamtumia tena kwa namna ya kipekee sana. Wewe umeelekeza mara zote hii heri kuwa na mwisho mwema, na siku ya leo utaifanya kuwa ya baraka ya tofauti sana. Utaachilia nguvu za kiungu za kutenda ishara, ajabu na miujiza, maana wewe ni Mungu unaweza. Mwinua mtumishi wako mikononi mwako, ukamfunike sasa kwa uwepo wako, na wingu la nguvu zako likamzingire sasa. Anga hili ninaikabidhi katika mikono yako, anga hili likaachie, kukawepo na upenyo, kukawepo na ushirika kati ya huduma inayoendelea mahali hapa na uwepo wa kiungu ulioko mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali Bwana, achilia nguvu zako na neema yako. Tumeomba na kujiachilia kwako, na zitiisha pia kila mamlaka, kila nguvu zilizo kinyume na Injili na mkutano na chochote kinachofanyika mahali hapa, ninaiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kitu kikanyamaze kimya, ili wewe ukatawale na kutamalaki na kunena na watu wako. Katika jina la Yesu tumekuamini, amen. Karibu sana.
Barikiwe sana baba askofu. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya askofu wetu. Pigie Yesu makofi tena. Naomba sasa ukae kwa dakika hizi. Mpendwa wetu askofu wetu wa jimbo la Manyara Magharibi, pamoja na kamati yako, waangalizi, wachungaji na viongozi wa idara wa jimbo, pamoja na kamati yote ya maandalizi ya mkutano na makanisa yote na wananchi wa Kateshi. Mungu wa mbinguni awabariki kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu na kuendelea kumheshimu Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya kutukaribisha. Sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunamaliza hapa, tunaenda sehemu nyingine. Wakati huu ni wakati ambao kama alivyosema askofu wetu, hizi siku za mwisho ishara nyingi zimesemwa, lakini dalili nyingine mojawapo ni injili kuhubiriwa. Injili inahubiriwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukwepa. Kwenye simu yako utasikia injili, hata kama ukiangalia uangalie muda mrefu, lakini neno injili utalisikia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki. Niwapongeze wale walioamua kutubu na kukata shauri na kumpa Yesu maisha yao. Lakini sambamba na hilo, najua hapa kuna makanisa yetu mengi ya kiroho, naomba ukajisalimishe hapo. Nafikiri baba askofu atatoa utaratibu na ile kamati kwa ajili ya wale watu ambao wamekata shauri ili waweze kuendelea na wokovu. Na ninamshukuru Mungu kwamba ameendelea kutupa afya na amani na uzima tele tele. Sasa jioni ya leo, kwa sababu ni ujumbe mahususi, kila ninapoenda kumaliza lazima ni useme. Huwa mara nyingi ninajitahidi kukwepa, lakini Mungu ananiambia lazima niseme. Epuka ghadhabu ya Mungu, ndio ujumbe wangu. Epuka hasira ya Mungu. Epuka mapigo ya Mungu. Hapo ni kabisa. Kwa nini tunaizungumza ghadhabu, hasira kali? Na sehemu nyingine imesema siku ya Bwana, sehemu nyingine dhiki kuu. Haya yote yanazungumza kitu kimoja. Ukisoma historia ya ulimwengu wa kwanza katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 mpaka ya 8 inazungumza habari ya kuangamizwa au mapigo ambayo Mungu aliteremsha kwenye dunia ya kwanza. Alipoiumba akaona wanadamu wamejaa maasi, Mungu akaamua kugairi. Lakini kabla hajawafutilia wale wanadamu wa kwanza, aliamua kumtuma mjumbe. Huyu mjumbe anaitwa Nuhu. Akaamua kutangaza kama tunavyotangaza sasa, kama tunavyosema sasa, kwa sababu sisi ni wajumbe.
Juu ya mapigo ambayo Mungu ataipiga dunia. Maana hii dunia inaenda kupigwa, hii dunia inaenda kuchakazwa. Kwa sababu hiyo Biblia hii imesema mambo yote. Manabii waliona yote, waliona kama nilivyosema siku ya kwanza, waliona kwa habari ya kuzaliwa Masihi mkombozi wa dunia. Ukisoma Isaya sura 7 inazungumzia jinsi Mungu alivyomtuma mkombozi. Nimeeleza habari zake kwa siku hizi tatu. Lakini sio hivyo, hawa manabii wameiona hiyo ghadhabu. Sasa leo nitazungumzia ile eneo. Lakini sio hivyo tu, Mungu ametuagiza tuwaonye, tuwatahadharishe wanadamu kwa ajili ya dhiki, mapigo, mateso yanayokuja. Maana inakuja taabu, taabu ambayo haijawahi kutokea. Hakuna mwanadamu atakayeweza kustahimili. Na ndio maana tuko hadharani. Hutatoa udhuru kwamba sikusikia. Na ndio maana tunakuonya ufike mahali pa kuingia kwenye safina. Safina hii kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, safina hii ni Yesu Kristo. Ukiingia humo utakuwa salama. Wakati wa mapigo yeye atakuepusha na mapigo, atakuepusha na ghadhabu, atakuepusha na hasira ya Mungu. Na Mungu sasa hivi amekasirika mno, amechukia, anataka kuhakikisha anainyosha dunia barabara. Nisikilizeni Watanzania wenzangu, watu wanaweza kusema tangu mlipoanza kuhubiri miaka 2000 imepita, mbona hatuoni huyo Yesu kwamba anarudi? Na ukihubiri habari ya ujio wake, watu wanasema nyinyi ndio za kwenu hizo. Lakini nataka nikuambie, nyakati tulizo nazo tuko karibu sana mwa ukingoni mwa dunia hii, kwa sababu maandiko yanathibitisha. Ukisoma Mathayo sura 24 inazungumzia Yesu wakati anamuuliza nini dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia. Yesu akaelezea dalili nyingi pale, ukizisoma nyingi nyingi mno, matetemeko mahali mahali, vita, magonjwa yasiyotibika, tauni, upendo wengi upoa, watu watachukiana. Na kama tulivyoona janga lililotupata hapa, unaweza ukasema ni hali ya kisayansi. Wataalamu wanasema hali ya kisayansi, sijui mlima chini huko nini na nini na nini kitaalamu, lakini Biblia hii imesema hayo. Mtaona matetemeko sehemu sehemu katika dunia, majanga. Hata ili janga lililokuwa limetokea ni saini, ni alama ya kutuonyesha Biblia hii imesema. Wengine wanaweza kaona kama ni kawaida ili jambo lililokuwa limetokea, lakini Biblia iko wazi. Matetemeko katika dunia, majanga. Tunakumbuka hata mwaka huu nchi mbalimbali zimeshuhudia mafuriko ya ajabu ya ajabu yalikotokea ijulikani. Watu wanaona kama kawaida. Yaani yanapotokea majanga watu wanaona kama kawaida. Vita vinavyotokea wanaona kama kawaida. Nataka nikuambie, umehudhuria jioni ya leo, usione kama kawaida. Tumefikia ukingoni, tumefikia mwisho, tunaelekea mwishoni. Na ndio maana Mungu ametuambia tupige kelele. Isaya 13 mstari wa 8 hadi 13. Isaya aliambiwa kabla ya mapigo apige kelele, na ndio maana nimeamua jioni ya leo nipige kelele juu ya ndugu zangu wa Katesh, kwa sababu Bwana amenituma. Iko ghadhabu ya Mungu inakuja, iko hasira ya Mungu isikupate, lakini kuna uwezekano wa kuiepuka, ni Kuingia ndani ya safina kama kipindi kile cha Nuhu. Wakati anahubiri walikuwa na dharau, lakini watu wanane na Nuhu akiwepo waliamua kuingia kwenye safina. Twende kwenye maandiko uone Isaya anaiona hiyo siku. Aliona Yesu anazaliwa, ukisoma Isaya 7. Aliona Isaya 53, aliona Yesu anaangikwa msalabani, anasulubiwa na damu yake inamwagika. Walidharauliwa, na muona alivyokuwa amedharauliwa, na haya yote alitimia. Uzazi wa Yesu, alizaliwa kama mwanadamu na ilitimia. Na Isaya aliyetabiri alimwona ameangikwa msalabani, watu walimdharau, yote yametimia. Sasa linakuja hili sasa karibu linaenda kutukia. Mengine sitakueleza ya mbele leo, nitakueleza siku nyingine, maana Isaya aliona matukio yote mpaka mbingu mpya. Ukisoma kitabu cha Isaya yote, soma taratibu uone Isaya alitabiri. Aliona Yesu anazaliwa, aliona kusulubiwa kwake, aliona dhiki kuu, alimuona Yesu anarudi na malaika, anatawala dunia miaka 1000. Huyo Isaya, ukisoma Isaya, soma kitabu chote cha Isaya taratibu uone haya yote yatatimia. Alimwona Yesu anatawala dunia hii miaka 1000. Isaya huyo aliona baada ya miaka 1000 dunia inakunjwa kama karatasi, maana hii itakunjwa kama karatasi. Isaya huyo aliona dunia imekunjwa na kutupwa motoni, alafu akaona mbingu mpya na nchi mpya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo nabii zote alizotabiri Isaya, hii sasa ni ya tatu, muda sio mrefu inaenda kutimia. Hebu tusikie hapa anasemaje Isaya 53 mstari wa 8 hadi 13. Biblia inasema hivi: pigeni kelele za hofu, tunaambiwa sisi, maana siku ya Bwana. Ukisikia siku ya Bwana ndio hiyo hiyo dhiki kuu. Ukisikia ghadhabu ya Bwana ndio hiyo hiyo, au taabu ya Yakobo ndio hiyo hiyo. Ukisikia siku ya Bwana ndio dhiki kuu, maana inakuja. Anasema pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana ii karibu, yani dhiki kuu. Itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea. Ya nani? Ya wanadamu. Isaya naona mikono inalegea, maana siku ikifika wanadamu dunia yote mikono italegea. Anasema na moyo wa kila mtu utayeyuka kwa sababu ya matukio yatakayoenda kutokea, mioyo itayeyuka. Atasema ni nini hiki? Anasema nao watafadhaika. Anaona watu wamefadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, na watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa. Akina mama mnajua, ukishika ujauzito ukienda leba au chumba cha kujifungulia, unaona mama anavyotoa macho, utafikiria panya kabana kwenye nini, maana analia, anajua sasa hapa ni hatari. Akina mama wanajua hiyo, wanajua wakati wa kujifungua ni kipindi cha hatari. Mama anapiga kelele kule mpaka manesi wengine wasio na wito wanaweza kusema, wewe kwani sisi tulikwambia sisi ushike mimba? Akina mama alienda huko wanajua, wanasema maneno ya ajabu, maana ni siku ya kutisha, kiumbe kinatoka. Na ndio maana nataka nikwambie, anasema itakuwa ni ya utungu. Akina mama waliozaa wanajua hiyo siku sio ya kuiombea. Anakuwa na furaha akiwa na ujauzito, lakini siku ya kwenda leba anasema leo ndio leo, ngoma nzito. Akina mama mnajua hiyo. Sasa ndio itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu. Anasema hivi, watakodoleana macho. Hey, yaani mapigo yatakayopigwa duniani, watu watakodoleana macho. Hakuna mfalme, hakuna nani, hakuna jemedari, hakuna tajiri, hakuna masikini, maana mapigo yatakuwa ni makubwa. Inasema hivi, nyuso zao zitakuwa kama nyuso za moto, maana mapigo yatakuwa ni makubwa. Mstari wa 9, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa. Yaani hiyo siku Isaya anaiona kwenye ulimwengu wa roho, anaiona, anasema siku ya ghadhabu, siku ya hasira ya Mungu kali, anasema ili ifanye nchi kuwa ukiwa. Yaani Mungu ataipiga dunia, wanadamu wengi watakufa kwa mapigo yake.
Kama utamkubali Yesu leo, jioni ya leo, utaepushwa na hiyo tabu na hasira ya Mungu. Nimalizie ili niendelee mbele. Anasema hivi, siku kali, hasira kali na ghadhabu kuu, ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Yaani Mungu anachoenda, anaenda kuwafuta wenye dhambi. Sasa hivi si wanatamba, tutaheshimiana tu. Mwambie jirani yako tutaheshimiana tu, muda sio mrefu, muda sio mrefu, tutaheshimiana tu. Sasa hivi tunadharauliana. Ukisema umeokoka, wewe umeokoka nini? Huna chochote. Nataka nikuambie, kuokoka ndio mtaji mzuri wa kuingia mbinguni. Mstari wa 11 12 nimalizie. Anasema ya mapigo. Sikiliza Ezekieli, soma kwa wakati wako. Ezekieli naye aliiona dhiki kuu. Kuna manabii wale watano wakubwa waliiona dhiki kuu na wameandika. Soma Yeremia, Danieli, Ezekieli, soma Isaya. Wote hawa waliiona dhiki kuu, Sefania na Yesu mwenyewe. Hatuwezi kupuuza kupiga kelele juu ya hasira ya Mungu kuwatahadharisha watu. Siwezi kunyamaza juu ya Watanzania wenzangu kukuambia nini kinachokuja, kwa sababu ameniambia. Ezekieli 7 mstari wa 8 hadi 20, soma kwa wakati wako. Nisome mstari mmoja, mstari wa 19. Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao havitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Mithali 11 mstari wa 4. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mali hazisaidii kitu, hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, siku ya dhiki kuu, bali haki hukuokoa na mauti. Nizungumze kwa habari ya mambo yanayoendelea sasa hivi. Sasa hivi kila mmoja anawaza jinsi gani atakuwa tajiri, atakuwa bilionea. Kila mtu anawaza pesa, kila mtu anawaza pesa. Mtoto mdogo anawaza pesa, wakubwa, wanawake kwa wanaume wanawaza pesa. Kila mtu kichwani mwake kumekaa pesa. Hata hapo unaponisikiliza unawaza utakavyokuwa tajiri. Nisikilize kidogo. Hivi vitu hivi vya dunia hivi vina ukomo. Hata pesa, Biblia sehemu nyingine mhubiri Suleiman anasema fedha ni jawabu la mambo yote hapa duniani, lakini sio jawabu la kutatua matatizo magumu ya kiroho. Fedha ina ukomo wa kutatua matatizo, tunaihitaji sawa, lakini sio jawabu la kuondoa dhambi. Fedha iondoe dhambi. Huwezi ukamwonga Mungu akuondolee dhambi. Fedha haifukuzi shetani, fedha haifukuzi pepo, fedha haifukuzi majini, fedha haifukuzi hiyo unaifukuzia hiyo. Wakati mwingine unaenda kutafuta kwa kufanya ukahaba, fedha haitakusaidia siku wakati Mungu anakuja kuchukua roho yake. Nisikilize vizuri, maana hii ndio tatizo linalosumbua sasa hivi dunia. Hata mabinti wanaamua kujiuza kwa sababu ya kupata pesa. Lakini nataka nikwambie, naweka vizuri hapo ili unielewe vizuri. Fedha ina ukomo. Kumbuka yule mwanamke katika Yohana 5 mstari wa 24 hadi 35 inazungumza mwanamke tajiri, alikuwa na pesa nyingi, lakini alikuwa na kansa ya kutoka damu. Akina mama mnajua bleeding, miaka 12. Soma ile Marko 5 mstari wa 25 hadi 35. Mwanamke yule ameuza mali zake zote kwa kuwapa matabibu, madaktari, yamkini hata alienda kwa waganga na wachawi. Kuna watu wana pesa bwana, lakini hajawasaidia, na sasa hivi wamelala vitandani. Yamkini unanisikia wewe ni milionea Kateshi, lakini umelala kitandani. Nisikilize, fedha haitakusaidia. Kitakachokusaidia wewe kuepukana na matatizo ni toba, kutubu dhambi na kumpokea Yesu, ndio dawa. Karamosekerebo shakamanamaka. Kuna watu wamelala vitandani, Yote ya kiroho, ya kimwili kwa sehemu tu, hata mwili kimwili uponyaji kwa sehemu. Sikiliza, mama mmoja, huyu mama alikuwa msomi mzuri, ana digrii zake karibu mbili, amekaa kwenye ndoa miaka 13, kwa Dar es Salaam kahamia Mtwara, lakini hakufanikiwa kupata mtoto. Sasa akiwa Dar es Salaam kwenye ndoa hiyo, mawifi, si unajua jamii zetu za Kiafrika, jamii zetu za Kiafrika usipopata mtoto tu tatizo, kelele nyingi, kelele. Yaani jamii zetu za Kiafrika sisi, mwanamke ameolewa kama haleti mtoto shida, haangaliwi mwanaume kwamba ana tatizo, anaangaliwa mwanamke na ananyanyaswa mwanamke. Usinyanyase mtu. Mawifi mpo, mawifi mpo, usinyanyasa huyo mke wa kaka yako eti kwa sababu hajazaa. Maneno mengi na matusi juu. Si nataka kaka yetu atuzalie uzao, wewe unakula kula tu hapa. Acha maneno mabaya. Mungu anajua shida yake, na hata kama uko mama umefungwa tumbo lako jioni leo, nina habari njema. Yesu ana uwezo wa kufungua tumbo lililofungwa ukimkubali na kutubu. Umesema mengi, umenyanyaswa mengi, yule dada akanyanyaswa. Sasa kitaalamu wakaenda wakasema, bwana, homoni zako hazijabalance. Unajua madaktari, sababu ya kitaalamu. Kwa hiyo sasa cha msingi tafuta hela. Wakamshauri mume wake, mwende India Apollo. Hiyo hospitali ni kubwa sana huko India, ambayo inapandikiza hata watoto. Si wanadamu bwana, wanafanya hivyo vitu. Kuna mambo mengine unafanya kibinadamu, kama ameshindikana yalete hapa jioni ya leo. Umeenda kwa madaktari wamekwambia hii haiwezekani, njoo hapa. Wewe ni kutubu tu, ukitubu tu mambo yanakuwa vizuri. Shida tatizo, watu wanataka kutubu, wanataka kuombewa. Swala sio Yesu anashindwa kufanya. Watu wanataka kuombewa wapone mwilini, lakini hawamtaki kupona rohoni. Ndio maana wengine wanashindwa kupona hata HIV na magonjwa sugu, kwa sababu anataka kupona mwilini afu endelee na dhambi. Yesu hayuko hivyo. Yesu anaponya kwanza rohoni. Anataka utubu dhambi zako. Ukitaka kupona HIV na kansa na figo, tengeneza kwanza na Mungu. Korabasekerebo. Yule dada wakaenda Apollo, walikuwa na hela wote ni wafanyakazi, wakaenda Apollo hiyo. Kwenda kule wakaona ma specialist, wakakaa huko karibu mwezi mzima, wakapandikiza ujauzito, wakasema subiri mwezi mwingine. Baada ya kupandikiza wakakaa mwezi mzima kwa hakika, mimba ikaingia. Kitaalamu wanajua wenyewe wanaopandikiza. Akarudi Tanzania na ndege yake, kurudi tu Dar es Salaam, kukaa mwezi wa pili. Huwezi kumzuia shetani. Shetani ndio anaharibu maisha yako. Shetani ndio analeta magonjwa. Shetani ndio anaharibu biashara yako. Shetani ndio anaharibu kila kitu. Shetani ndio mbaya wako. Shetani dawa yake ni kutubu dhambi na Yesu kuingia. Yule dada akarudi, akahamia Mtwara. Sasa akasikia sisi tunafanya huduma ya maombi pale. Siku umeshangaa, mimi niko ofisini saa 4. Nasikia tu mtu anakuja, ananiambia baba, kuna mtu huko analia. Kama analia, yeye amekuja na gari, ameteremka kwenye gari analia. Miaka 13 hana mtoto. Pesa anayo, kila kitu anacho. Inawezekana uko hapa, pesa unazo, nyumba unayo, magari unayo, lakini kuna kitu kinakusumbua. Hakijapata jibu. Dawa yake ni toba. Ukitubu tu kwisha. Ukitubu tu. Ukitubu tu kwisha. Yule dada alipokuja anaingia nani? Akaingia ofisini. Mchungaji, mchungaji mtoto, mchungaji mtoto. Nikamwambia nyamaza, ndio ni kama namchochea, nampampa. Nikaona nimwache kwanza alie amalize stress zake kwa. Kuna mambo yamekufika shingoni. Umelia, umeteseka, lakini yuko mmoja anayeweza kuondoa hiyo shida. Kuna mambo mengine Mungu ameruhusu ili akushughulikie utubu. Piga pigo tu. Mambo mengine Mungu Kukamata sisi tumeshughulikiwa bwana. Karabo sekerebo. Mimi Mungu aliruhusu wachawi miaka 3. Nilipigwa na wachawi mpaka nikawa nakunywa pombe. Unawanywa pombe wachawi ili ulale usingizi. Matatizo hayanywi pombe. Matatizo yanaondoka kwa kutubu. Mnanielewa Tanzania? Mimi nilipigwa, niliwashuhudia sehemu tu kidogo hapa. Ilifika mahali nilizunguka kwa waganga. Miaka hiyo mitatu naishi, yani ikifika saa 4 silali mpaka saa 11:30 jamaa wale wananiingilia ndani. Maana siku nimevutwa masikio, maana nimevutwa pua. Nina kazi yangu, nina pesa, nina cheo, lakini wachawi wananidhibiti. Huwezi kumdhibiti shetani. Huwezi kudhibiti ghadhabu ya Mungu. Mungu anapoachia mapepo, maana watu wasiotaka kutubu, Mungu anaruhusu mashetani na mapepo. Usipotaka kutubu, Mungu anaruhusu wachawi wakuchape, wakupige. Dawa ya wachawi ni toba. Hayo unayopata ni kwa sababu hutaki kutubu. Ameamua kuachilia sasa hivi. Na sasa hivi Mungu ameruhusu mashetani kweli ya washughulikia wanadamu. Alafu wakati wa dhiki kuu ndio itakuwa zaidi. Mungu aliruhusu. Mpaka siku moja niko ndani baada ya kuzunguka wala. Nilia, Mungu uko wapi? Peke yangu. Mungu yupo. Mungu yuko leo karibu na wewe, wala hayuko mbinguni. Yuko hapa jioni leo, ukitubu anaondoa hayo yote. Nikasema ninywe pombe, niwanywe pombe, nikinywa nalala. Siku moja nikaenda baa tangu asubuhi mpaka saa 4, saa 12. Kurudi nikalala. Nimelala usiku, jamaa walikuja walinivuta sikio pua, alafu wakanipiga. Nikiamka pombe zote zimekwisha. Matatizo hayaondoki kwa pombe, kwa kuvuta sigara, kuvuta bangi, kula heroini au cocaine, yote tumetumia. Yule dada kona mashaka akawa amekuja, nikamwacha alia hapa, kalia kama nusu saa. Mimi nikawa naendelea na kazi zangu. Baadaye nikasema yuko hapa amekaa hapo kwenye kochi. Nikaona nimwangalie tu nisimuulize, maana nitaanza kupulizia tena kilio. Nikawa namwangalia tu namsikiliza. Sikumsemesha lolote, nikawa namwangalia, tumeangaliana kama dakika 20. Yaani anishangaa na mimi namshangaa. Yaani ikawa namkodolea macho tu. Baadaye akasema, mchungaji, wewe mchungaji ndio ning'amia ndio. Mchungaji, mimi nina shida. Nimesoma na masters. Nina kazi nzuri, nina mume mzuri, lakini nina kilio na mateso. Kweli una kazi nzuri, una nyumba nzuri na kila kitu, lakini una mateso. Nini dhambi? Yaani kinachokutesa wewe ni dhambi. Nikamwambia, nilienda India nikapandikiza mtoto. Baada tumetumia hela nyingi zaidi ya milioni 50. Hamna kitu mchungaji, mimi nimeshatoka. Mimi hapa nanyanyaswa na mawivi. Nikamwambia shida yako unajua nini? Anasema nimezunguka sana kwenye maombi. Kama kutumia maji nimetumia. Nimekunywa maji sana, nimekunywa mafuta sana, na kulamba chumvi wapi? Unajua chumvi sio jibu, mafuta sio jibu, jibu ni toba tu, kumtubu dhambi. Nikamsikilia nikamwambia dawa yako wewe uokoke, utubu dhambi. Sasa nilitubu mimi nitubu, nikamwambia ulitubu sio kwa kudhamiria, ulitubu ili upate mtoto. Nataka utubu kwa kudhamiria kwenda mbinguni. Mchungaji, nimekubali wewe utakavyoniambia. Nikamwambia sasa tunaanza hatua mpya. Nikamwomba sala toba. Nikamwombea. Dakika chache tu nikamwombea, nikamwambia nenda subiri. Na mimi nitaendelea kuombea uwe unahudhuria kwenye ibada kanisa. Na nyinyi mliookoka hakikisheni mmeombea hapa, hudhurieni kwenye makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God hapa. Usikae nyumbani. Kilichotokea yule sasa dada, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano akaconceive, yani akashika ujauzito. Baadaye kwenda hospitali anaambia una ujauzito. Mwezi 1.5 kwenda miezi. Ananiambia madaktari bed rest ni nani? Nikamwambia wewe, huo ujauzito umeupatia madhabahuni, lazima ulelewe madhabahuni. Shida ya watu wakishabarikiwa hawataki tena kwenda kwenye ibada. Tatizo hilo. Nikamwambia itatoka hiyo. Mama aliposikia itatoka hiyo, akasema ngoja nihudhurie kanisani. Kuogopa mimba itatoka. Kahudhuria, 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 miezi 9 akajifungua mtoto huyo. Madaktari wameshindwa, lakini yuko bingwa specialisti, tabibu bingwa, muumbaji anaitwa Yesu. Nimeeleza habari zake siku zake hizi. Sasa dunia haina majibu, dunia inawayawaya, inakokwenda inaenda kuishia. Sasa Isaya aliona nini kinachoenda kutokea. Yule mwanamke wa miaka 12 alishindwa kutibiwa kabisa. Kuna mtu anatembea na roho ya mauti hapa. Kama utatubu leo na nisikie kama uko nyumbani au uko kwenye uwanja huu, hiyo ni roho ya mauti, umekata tamaa. Nisikilize, hili ni neno lako wewe. Unatembea na mauti, unaona kama ni pressure, sio pressure, lakini ni roho ya mauti, tena imekusumbua siku nyingi. Kama utaamua kutubu leo, Yesu atakusamehe, ataondoa hiyo roho ya mauti, haitakusumbua tena. Kama dawa umemeza sana, kila kitu umemeza sana, umetumia kwa madaktari, lakini dawa yake hujapona. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama utatubu, Yesu atakurudishia uzima, hutakufa. Ukitubu atakuongezea miaka. Kana mosekerebo shaka na masekerebo shekereboria. Utaka mauti, mwachie mtu huyo. Wewe mauti, mauti, sikia sauti hii, mwachie huyo mtu popote alipo, hutaua huyo mtu kwa jina la Yesu. Achia huyo mtu apone, achia huyo mtu atubu, achia huyo mtu apone kwa jina la Yesu. Wewe mauti, mwachie moyo wake popote ulipo, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mauti, achia mauti, achia mauti. We mauti, kwa jina la Yesu achia, achia huyo mtu kwa jina la Yesu, achia huyo mtu apone katika jina la Yesu, amen. Sasa Isaya alipoona, akaona wanadamu wakati wa dhiki kuwa wanahangaika. Yale mapigo ambayo Yesu atapiga, soma Ufunuo sura 6. Kitu cha kwanza, tukiondoka sisi watakatifu, Yesu atakachokifanya anatuma malaika wa kuipiga dunia. Soma Ufunuo sura 6. Kitu cha kwanza atakachokifanya ni kuondoa amani duniani, watu watachinjana kama kuku. Ile roho ya mauti, kwa sababu baada ya sisi kutoka, kanisa takatifu kutoka, shetani utatu wako utatawala hapa duniani. Yaani shetani atateremka, alafu na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Huyu mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye shetani atampulizia pumzi kutawala dunia, na huyu nabii wa uongo ni mwanadamu atapulizia pumzi ya kutenda ishara na miujiza. Ndio maana sasa hivi unaona anaandaa watu wake wa kusherehesha. Hao manabii unaowaona ni waajenti wa shetani ambao wanamwandalia njia shetani na nabii wa uongo kuja kusherehesha ibada yao. Na Biblia imesema nyakati za siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea, watawapoteza yamkini hata walio wateule. Kuna watu walijua kweli, lakini wanaambia Yesu sio kitu, ila chumvi na maji ndio yenyewe. Wewe ulisikia wapi maji na chumvi? Na shetani ni mjanja, anajua jina la Yesu ni moto, anajua jina la Yesu ni moto. Ndio maana anafifisha ili usiamini jina la Yesu, uamini maji na chumvi. Ameweka hiyo. Sasa hivi hawa manabii watakuja wengi wengi, watadanganya wengi, na wengine wameshatolewa kwa imani ya kweli, wanatimiza unabii. Ukiona watu wanadanganywa, wanaiacha imani, wanatimiza unabii. Ndio maana ishara za uongo zinafanywa Na hawa manabii hawa walivyo, hawamtukuzi Yesu, ishara yao, hawamwelezi Yesu, hawaelezi ukuu wake. Manabii wa uongo hawahubiri kukuambia tubu dhambi, hawahubiri injili ya Yesu. Yesu alipokuja alihubiri toba, akawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati umetimia, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hakusema pokeeni majumba, hakusema pokeeni magari. Hiyo sio injili aliyotuachia. Injili aliyotuachia ni ndio uzuri wa Yesu, utembee kipofu. Ndio maana kueleza hili swala la ghadhabu ya Mungu, Mungu ameniambia niwaambie. Ukifanya mchezo ukibakia utaluona Bwana. Mimi ndio nimemaliza hii. Alafu wakati nimenyakuliwa hii picha itakuja naambia mhubiri alikuambia kuna ghadhabu. Sasa wewe kisekeseke hili kindumbwendumbwe hiki pigana nacho. Ndio maana nimetumwa nikwambie Tanzania, ghadhabu ya Mungu inakuja. Hakuna mfalme wala rais yoyote au jemedari au mataifa yote ya dunia unayoyaona hayo yote, mataifa makubwa duniani yanayotishia dunia ambayo yanaitwa sijui big five, sijui seven five, big countries, sijui wanazoziita, hayataweza kuhimili. Hata Amerika, hata China, hata Japani, hata Korea Kusini, hata Kaskazini, hata Urusi unaiona, hawataweza kuhimili kipigo ambacho Yesu atateremsha duniani. Hawataweza, hawataweza. Kuna mapigo ambayo watapigwa, watashindwa kuendesha nchi zao. Ndio maana hata ni janga la uchumi, uchumi utaporomoka, hakuna nchi itakayoweza kuleta afueni, kwa sababu lazima unabii utimie. Tunakoelekea tunaenda kubaya zaidi, ili unabii utimie, ili mpinga Kristo aje. Maana nchi zote zitakaposhindwa, sasa wafalme wataungana, watasema sasa tufanyeje? Wakishindwa ndio yeye atajitokeza baada ya kanisa kutokea kama ndio Masihi au mkombozi, suluhisho la dunia, watamsikiliza yeye, ndio ataleta sera zake. Dini moja wamwabudu yeye na watakubali. Ndio mkakati uliopo, na ndio maana sasa hivi mkakati ni kuwatawala wanadamu. Maandalizi ya mpinga Kristo, mfumo wake ni kuwatawala wanadamu. System zinawekwa hizi, kadi zitaondolewa, utawekewa kifaa kata kibanzi kama kanisa ikenyakuliwa, kifaa kidogo ambacho kina taarifa zako, uraia wako, sura yako, picha yako, kila kitu. Inaitwa chip ili ucontrol. Wewe unaposikia namba ni kifaa cha umeme kinawekwa tu kama hata sindano. Kama utakubali kwenye paji, ukibakia utawekea hapa au kwenye mkono. Mataifa ya Ulaya huko wanatumia. Nchi za Ulaya, wewe nenda nchi za Ulaya utaona matajiri wale wakubwa wamewawekea, kwa hiyo wanawatrack, wanajua utajiri wake, grafu yake ya mwaka, pesa yake imeshuka imeshuka. Ndio maana unaweza kujua tajiri anayeongoza kwa pesa ni nani, kwa sababu wako kwenye mtandao. Kuna satellite juu huko inamulika. Sasa utakimbilia wapi? Sasa tukiondoka, mpinga Kristo ataleta hiyo kitu, utawekewa. Sasa usipowekewa utaishije? Utaishije? Utakimbilia kwenye mapango, maana dunia yote, barabara zote, nyumba zote, maduka yote, huwezi kutembea, huwezi kununua umeme, huwezi kufanya chochote. Kama sasa hivi usipokuwa na kitambulisho cha taifa utapata huduma? Aniambieni, unapata huduma? Hata kwa mtendaji unaambiwa wewe ni raia. Sasa wakati huo sio hicho kitambulisho, unawekewa hicho kifaa. Sasa inakuwa rahisi kukutrack na kujua uko wapi, huwezi kukimbia. Sasa watu wanafikiria mchezo. Nilienda pale South Africa, Johannesburg. Nilipofika pale kuna nyumba maalum ambazo hizo wamezifidi kwenye kompyuta, ambazo unalipa pango, ukilipa pango ukifika mwisho wa mwezi zinajifunga milango. Kama mko ndani hamjalipa pango mnakaa humo. Kama mko nje mnabakia nje.
Teknolojia imeongezeka, tunapoenda ni kubaya. Sasa sisi ndugu yetu yule aliingiza nini na nini alilipa. Ilipofika wakati kumbe muda umeisha. Sisi tumeenda mjini kutembea na kijana wangu. Tumefika huku kumbe milango imejiloki. Tumekuta askari yuko pale. Huwezi ukaingia sasa, milango imejiloki. Kabidi tukae nje tu na mwenzangu kijana pembeni, nikamwambia tumpigie kijana, baba mtumishi bwana, tuko nje hapa. Bwana, huku tumeshindwa kuingia. Akasema nilisahau bwana, sijalipia. Ngoja nikalipie, system isome ifyatuke milango. Ndio itakavyokuwa, hata nyumba yako utakaa. Unafikiri mchezo hiyo nyumba utakaa? Ogopa dhiki kubwa. Shetani anaenda kutawala dunia hii muda sio mrefu. Ndio maana mkakati wa sasa hivi hawa waabudu shetani unaona ndio wanaoandaa hawa. Wanaleta, wanaanzisha ibada taratibu, taratibu ya ulawiti na usagaji taratibu. Hiyo ni ibada ya shetani. Una habari hiyo? Kulawitiana ni ibada ya shetani. Katika ulimwengu wa roho ni ibada kamili. Na hawa wana nguvu, wana pesa kiuchumi duniani. Waabudu shetani, unasikia? Ndio wanaoongoza viongozi. Wanaweka viongozi kwenye madaraka, ukiwapinga tu wao wanakung'oa. Nchi yako haitawaliki. Wanafikiri huko Kenya ni alikataa. Wanafikiri mchezo. Wana nguvu hawa. Hawa wameandaliwa kumwandalia mpinga Kristo. Ndio maana unaiona dunia lazima ikubaliane na sera. Inaenda mpaka mashuleni taratibu. Mwanaume kwa mwanaume, na hii ni roho ya Sodoma na Gomora. Ndio maana Mungu sasa anataka kuipiga dunia, kwa sababu sasa hivi mambo yanayofanyika, ulawiti, usagaji ni ya kutisha. Na hawa mkakati wao ukipingana nao wanapenyesha watu, wanapenyesha waasi kwenye nchi yako, nchi isitawalike mpaka wanashindwa kutawala. Yaani wanataka dunia hii iwe ya kwao. Ni waabudu shetani, na ibada za kishetani zinafanyika. Hawa ndio wanaomwandalia mpinga Kristo. Ndio maana lazima tuone haya yanayofanyika, mwisho wake umefika. Ndio maana Mungu anaenda kuipiga dunia. Napoenda kumalizia, anaenda kuipiga kwa sababu ya dhambi zinazofanyika. Isaya aliona nchi inapigwa mapigo, akaona nyumba hazina watu. Kama tutakuwa bilioni 10, ukisoma kwenye Ufunuo karibu theluthi ngapi? Yaani wanadamu karibu hata bilioni 2 watauawa kwa mapigo. Kwanza kuna mapigo ya malaika, na mpinga Kristo atakuwa anachinja watu. Mapigo ya malaika ya Mungu, majanga mbalimbali, mapigo. Na kwa sababu watu wakibaki wakati huo watapigwa kweli, hawataweza kuvumilia miaka 7 hiyo ya dhiki kuu, hawataweza. Sasa ale kwa kanisa zembe, nimalizie kwa hii. Ole kwa Mkristo anayechanganya kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Nisikilize. Ole wewe unayekataa kutubu sasa, utakuja kukumbuka hii Injili. Yesu anasema anaipiga dunia. Yesu anasema anaenda kuipiga dunia. Hakuna mfalme wala jemedari atakayeweza. Heri ukimbie ghadhabu ya Mungu. Isaya nabii aliiona hiyo ghadhabu, akaona watu wanakodolea na macho kwa mapigo hayo makubwa, watu wana machungu, akaona watu wamekufa wengi. Kipindi hicho watu watakuwa wanatupa pesa zao na dhahabu zao. Sasa hivi si hutaki kutoa, kaa nazo, utaziona hizo. Wale wazee wenzangu wa miaka ile 80 ngapi wanakumbuka kipindi cha Sokoine, waziri mkuu, wanajua kipindi kilichotokea.
Yule bwana alikuwa ni mwamba wa hujumu uchumi. Sasa ile ni trela. Ile ni trela, wazee wenzangu wanajua. Dar es Salaam watu walikuwa wanamwaga magunia ya pesa pale kwenye magorofa waini. Matajiri wakubwa wanamuogopa marehemu Sokoine. Sasa hiyo ni trela. Kipindi cha ghadhabu watu watakuwa wanamwaga hela njiani. Hazina maana, maana majumba yatapigwa moto, jua litateremshwa. Soma Ufunuo sura 6. Litawaunguza watu, wengine watatembea hata bila nguo, maana ni mapigo makali. Na mpinga Kristo amechachamaa na askari wake. Dunia sio mahali salama pa kuishi. Dunia sio mahali salama pa kuishi. Kama ulifikiria hii dunia ni ya maana, sio mahali salama. Ishi kwa uwiano. Unapokaa hapa, ishi kwa tahadhari. Sisemi usijenge, usiwekeze, lakini nataka nikushauri jioni ya leo, unapopata pesa, kwanza, jambo la kwanza, tubu dhambi, mpe Yesu hiyo pesa. Ukipata pesa, nusu wekeza kwenye kazi ya Mungu, nusu ndio fanya mambo yako. Hizi nyumba watu watazikimbia, haya majumba watu watayaacha. Sikutishi, soma Biblia vizuri, majumba hayatakalika. Miji mikubwa kama Japani, unaona magorofa hayo yatapigwa mapigo. Huko Amerika, Japani, China hakutakalika, dunia itapigwa na Yesu atatuma malaika. Soma Ufunuo sura 6 hadi 18. Kasome. Kwa hiyo fedha na mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki hukuokoa na ghadhabu. Ufanyeje jioni ya leo? Mpe Yesu maisha yako upate haki. Uokoke leo, na kama ulikuwa unachanganya changanya, tubu leo. Ndugu zangu, sikilizeni wa Tanzania, mimi ninamaliza hapa, naenda sehemu nyingine. Sasa mwambie jirani yako, onyesha jirani, jirani sikiliza, mwambie jirani sikiliza, nyosha kidogo, jirani sikiliza, mwambie uwe mwangalifu jirani, usiondoke bila kuokoka jirani. Sasa mwambie hivi jirani, mwambie mguse jirani, ukibaki kwa bahati mbaya, sikiliza mhubiri anakupa ushauri. Sasa hii ni ujumbe wa kukusaidia. Sisi tukiondoka, ukiona sisi watakatifu tumeondoka, kama umebaki kwa bahati mbaya kwa sababu ulijichanganya changanya, nisikilize, naweka msingi hapa. Ukiona tumenyakuliwa, watoto wote wameondoka na watakatifu sisi tumeondoka, na wewe umeachwa, nisikilize. Usikubali kupokea namba ya mpinga Kristo. Kama tutakuwa tumeondoka, tumenyakuliwa, na ukagundua kwamba walokole wameondoka, na wewe sasa hivi ndio hivyo hivyo tena, usikubali kupokea chapa ya mpinga Kristo. Kwa wengi mno. Akauliza wanatoka wapi hawa? Yohana akasema mimi sijui, anaambiwa na yule mzee. Akaambiwa sasa Yohana, watu hawa ndio wanaotoka katika hiyo dhiki kuu, wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana wakati wa dhiki kuu injili ya ufalme itahubiriwa. Injili ya ufalme itahubiriwa. Sasa hivi tunahubiri injili ya neema. Tukiondoka muda wote, nataka nikwambie dunia itakuwa sio mahali salama. Sasa wengi watachinjwa. Sasa afadhali uchinjwe na umati wa watu wataokoka. Usimdharau mtu sasa, hata kama hajaja hapa. Nataka nikwambie, hata kama niko nyumbani, nisikilize, usikubali namba ya mpinga Kristo ili ule uvae na uishi. Afadhali uchinjwe, kubali kuuawa, lakini usiuze umilele wako. Lakini kabla hujachinjwa, sitaki uchinjwe wakati wa shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Jioni ya leo na nafasi ya kutengeneza, maana haki hukuokoa na mauti. Fedha haitakusaidia.
Utajiri hautakusaidia. Simama juu. Simama juu. Nataka niombe leo. Leo huwezi ukashangilia kwa sababu injili kila mtu anaogopa, lakini ndio kweli. Mwambie jirani yako usiogope, hii ndio injili yenyewe. Sogea sasa mbele. Wote nataka tufanye maombi. Usiondoke bila kutubu. Mbinguni. Sogea mpaka hapa karibu. Mbinguni. Mbinguni. Tulia kidogo. Wale wa miaka 70, 80, 80 wanaujua wimbo. Wangapi wameokoka miaka 80 hapa kurudi nyuma? Nyanyua mikono.